Kufuatia taarifa za kuvamiwa kwa studio za mtayarishaji wa muziki hapa nchini S2kizzy katika studio zake zilizopo Kinondoni, tumeona watu mbalimbali na viongozi mbalimbali wameendelea kulaani kuhusiana na tukio hilo, na wengine wameweza kufika katika studio hizo na kuweza kujionea hali halisi ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Na dakika kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wake wa Twitter akiwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ametwiti twiti ambayo inasema kuwa tumepokea taarifa za kuvamiwa studio ya S2kizzy ambako wasanii waliokuwa wakijiandaa kurekodi wamepigwa na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Haikubaliki. Tumesema na jeshi la polisi kuchunguza tukio ili haki ipatikane na kuwachukulia hatua kali wavamizi. Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kama ambavyo ameweza kutwiti twiti hiyo juu ya kuweza kulaani kitendo hicho na kuweza kueleza kupokea taarifa hizo za kuvamiwa kwa studio za S2kizzy. Hii ni Uhondo TV, tunayo mengi ya kuendelea kujuza kuhusiana na hili na mengine mengi zaidi. Endelea kwa karibu nasi. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo utakuwa unaziona hapa.